Hivi. Ukisikia simba inakuambia hivi, unajua mimi ni simba, wewe jua hapo kuna shida. Hiyo inaweza kuwa si simba, ni umbwa imevaa ngozi ya simba. Mbona nimesema hivyo? Kama SHA inafanya kazi, hatuhitaji kuita watu KICC kila tutangaze SHA inafanya kazi. Watu wanafaa kuwa wanajua inafanya.
Piga makofi bwana.
Hatuhitaji kuelezea watu kila siku SHA inafanya. Every time ukishika mic, SHA inafanya. Number two, was NHIF working? For some reason, wacha tu imagine SHA kweli inafanya kazi. Let us for some reason tuamini tu inafanya. Sasa swali inakuwa, je, Mkenya ako na haki ya kupata tiba matibabu kwa bei ambayo ni ya chini? Yes, katiba yetu Article 43 inasema hivyo. Na wakati tulichagua rais wetu Mheshimiwa William Ruto, tu aliapa juu ya katiba ya kwamba atafuata na kutii katiba. Sasa akifanya kitu ambacho tunamlipa mshahara kila mwezi milioni 2, tumpigie makofi juu ya hiyo?
Hakuna haja.
Mimi nikikupatia pesa uende pale uninunulie nyama, na mimi ndo nimekupatia pesa na ulete na nikulipe, nafaa nikupigie magoti juu umeninunulia nyama na nimekulipa? Sasa kwa nini nampigia makofi juu ya insurance kufanya kazi ambayo sisi tunalipia? Kuna insurance mingi, kuna Britam, hiyo ni private insurance. Kuna Jubilee Insurance, hizo zote ni private insurance. Mbona haikangi ni kusema Jubilee Insurance inafanya, Britam inafanya? Ukiona simba inakukumbusha kila siku hiyo ni simba, jua sio simba. Number 2, na hii nataka itufikie sisi wote ambao ni vijana. Uchaguzi ya 2022 si ya 2027 si about kabila. Wewe kama bado unafikiria kuhusu kabila, wewe ni mgonjwa. Uchaguzi ya 2022 ni about umri. Tunaangalia 2027 ni about age. Tumechagua viongozi ambao ni wazee miaka mingi, na hawa wazee wametufail. Tujaribu kijana. Kila siku wanasema mimi ndio Sifuna, na sisemi mimi ndio Sifuna sababu ya mahali anatoka. Hatu support Sifuna kwa sababu mahali anatoka. Number one, what does Sifuna stand for? Tunaangalia viongozi wote what they stand for. Na nasikia huko kwa mlima kuna vita, oh sijui huyu ameanzisha chama, huyu hajaanzisha. Hiyo ni siasa, sitaingilia. Lakini angalia mtu anasimamia nini. Kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama hangekuwa impeached deputy president, angekuwa bado ndio deputy president sahi, angekuwa anasema one term. Kama Gachagua angekuwa hajakuwa impeached, angekuwa anasema one term. Angekuwa anasema one term. Anasema one term sababu mahali alikuwa anakulia pamefungwa. Lakini nikiangalia mtu kama Sifuna alianza kukataa hii serikali tangu 2017. Nikikuja nikiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, hakuna kitu anapata from the government. Yeye ni mshahara wake MP. So akikataa, haikatai because anataka kitu. Mambo ya Homa Bay. Na leo mimi nataka kuongelesha goons. Ndugu yangu, leo umepatiwa kajina kazuri unaitwa goon. Lakini wakati serikali itaamua ikuite organization of terror, wakati wako ikifika utaitwa organized terror group, ndio utajua. Miaka ya zamani kulikuwa na kikundi ilikuwa inaitwa Mungiki. Mungiki ilitumika sana, lakini wakati walikuja kuitwa terror group. So sasa nakwambia furahia kuitwa goon. Wenda tuendelea kugonga watakuibia watu. Hiyo siku itafika utaitwa terror group, utajua ni nini. Jambo la mwisho, kumekuwa na ajali ya ndege, na mimi naomba kama Wakenya tuombee familia ambazo zimepoteza watu, na pia tuwatakie mema, ile wapoe haraka. Ajali na ikiinvolve kifo si kitu mzuri. Kifo ni kitu mbaya ambayo siwezi hata ipate adui yangu. So kwa hiyo tuache ku point fingers kusema ati ni nani ameangusha, nani ameangusha. Ajali hutokea na ajali haina kinga. Asanteni sana.